Katika hayo masoko ya muziki.
Mm.
Kwani Marekani au nchi za kimagharibi wameanza kuuza leo?
Ya, mfano halisi ni Nigeria pale.
Ndio.
Yeah.
Kwani wao wanauzaje muziki? Lakini soko wao lilikuwa wazi. Yaani sisi huku tulikuwa na mabig fish ambao wao wanauza, lakini hawaruhusu mtu mwingine kujua hilo soko.
Yeah. Kwamba inasambazwa vipi? Si unaona hata yeah.
Yaani mfano wewe unauza mahindi, mimi najua kabisa wewe unayo, lakini mimi nina pesa, nakuja kuyanunua yote yale mahindi ili wewe usiweze kuuza unapotaka wewe.
Mm. Mm. Yeah.
Mimi nikinunua yote, wewe unakuwa huna, kwa mimi nitauza kwa bei yangu.
Yeah. Kwa bei yangu ambayo mimi naitaka yani.
Kuna issue ziliwahi kutokea hapa, nasikia kwenye nini, nahisi kama Coke Studio ama kama mashindano fulani, lakini nahisi kama Coke Studio, yani dili limekuja kwa msanii wa Tanzania, ni wale wamemuona kuna msanii fulani anatakiwa aje kushiriki na wenzake, lakini ile dili imefikia kwa mtu mwingine, yaani imefikia kwa, unajua wewe huwezi kujitambulisha, kuna sehemu huwezi kujitambulisha, lazima kutambulishe kaka yako ama baba yako.
Yeah. Aperform. Yeah. Lazima, yeah, kwamba huyu fulani fulani fulani.
Sasa akikosa baba yako anampigia kaka yako, anaweza akapigiwa kaka yako ambaye mmetofautiana jana tu, ili akuelezee yeye anasemaje, huyu jamaa anaumwa, unafanyaje?
Mm.
Kama anaumwa ni bora tupate mtu mwingine, huyu hawezi kuwa sawa,
Na yeah. Na wale wanamwamini kwa sababu ni mtu ambaye wa karibu, kwa maana anakujua zaidi.
wa karibu. Sasa kuna watu walikuwa na connection hizo za soko la nje, wako hapa Tanzania, ili uwafikie, ili Sony waje, ili platform zote za muziki kubwa zije, ni lazima waanze wale pale, kwa sababu kule ndo wanaonekana sana.
Mm. Yeah. Yeah, na inabidi sasa wewe usigombane nao, hata kama wewe wamekuuzi, basi wewe ndo kaombe msamaha.
Sasa hilo ndio tatizo lingine, ndio maana tunakuwa sisi hatupigi hatua.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna kakundi kadogo, kuna kundi ambalo lenyewe linaona muziki ndio wa kwake, si umeelewa?
Cha watu eh. Mm. Yeah.
Kuna kundi hilo ambalo muziki wao wanaona ndio wa kwake. Usipoonekana na watu fulani kwamba huwezi kutoboa, usipoonekana na, yani ukiwa huku wanajua huyu ni wa huku, ukiwa huku yani ukiwa huku na huku bado ni shida, si umeelewa?
Huyu ni wa huku eh.
Yani mfano mzuri, yani mimi ndio naelewana na Nasibu, naelewana na Ali pia.
Mm.
Kuna watu utaona bado wewe ni snitch.
Yeah, kama inavyomkuta sasa hivi Ommy Dimpoz.
Mfano mimi nimekutolea mfano nilipofanya nyimbo yangu ya kwanza kabisa WCB, kwa sababu ndio nilikuwa mtu wa kwanza kufanya pale. Iliniletea pia shida, niliona kuna baadhi ya vituo au kuna baadhi ya watu nilikuwa siwezi kuzungumza nao.
Kwa ukaribu eh.
Mfano mimi naishi Kariakoo.
Mhm.
Kariakoo ndio sehemu ambayo ndio kitovu cha haya.
Yeah.
Lakini huwezi kuamini kuna watu wengine tulikuwa tunazungumza kawaida, lakini kija kwenye swala la project wananiambia wewe uko
Huku eh.
upande wa pili, si umeelewa?
Yeah.
Sasa ile ilikuwa inaleta shida. Kwa hiyo ni lazima wadau pia wa muziki waangalie huu muziki ushakuwa biashara, ushakuwa ni kazi. Wanapotakiwa kufanya kazi, kazi zifanyike, isionekane mtu tu amejoin na watu fulani au watu wa huko wakafanya wakamchukia.
Yeah.
Muziki ni kama mpira, ni kama siasa, hakuna vita ya kudumu.
Muda wote watu wanabadilisha upepo eh.
Yani wewe hii ni biashara, unatoka hapo unaenda Yanga, unatoka Yanga unakuja Simba. Yaani mashabiki wanatakiwa waelewe hicho kitu. Sasa unawaaminishaje wakati hao ma giants wameshindwa kuwakutanisha au wameshindwa kuwaunganisha mashabiki wao? Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunapata ugumu hapo sana, lakini nao soko liko wazi, mtu anaweza akafanya nyimbo zake akapiga kwenye digital platform, then kama hivi ni blessing.